Na mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na ile kutoka ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kocha wake huyu mpya anahusishwa kuweza kuondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mambo yamekuwa mengi kutokana na namna performance yake ambavyo imeweza kushuka ndani ya kikosi hicho cha wananchi. Wananchi wengi wanaamini ya kwamba kocha wale naye kwa sasa ameshindwa kuwapa mbinu nzuri za uchezaji kwa wachezaji wake, hasa hao ambao wamesajiliwa ambao wapo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Pata shuka nguo chanika imezidi kuwa kubwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, huku kwa upande wao majirani Simba Sports Club wao wakiendelea kujinasibu vizuri hali ya kuendelea kufanya vizuri kimataifa. Simba ambao wao waliweka kambi nchini kule Misri wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kucheza katika viwango vikubwa barani Afrika, huku Dar es Salaam Young Africans na wao wakizidi kuendelea vizuri, huku kocha wao mpya ambaye ameshaweza kuiongoza Dar es Salaam Young Africans 100% tayari kikosi hicho cha wananchi kimeweza kupata ushindi katika mechi tofauti tofauti. Taarifa mbalimbali ambazo zinaelezwa ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans zinasema kwamba Dar es Salaam Young Africans wameendelea kufanya vizuri chini ya kocha huyo kutokana na mechi zake za kirafiki zote kuweza kushinda, mechi ya ngao ya hisani moja akiweza kushinda, mechi ya ligi kuu NBC Premier League akiweza kushinda na mechi ya klabu bingwa barani Afrika akiweza kushinda. Kumbuka mechi ya kwanza alishinda magoli 3 dhidi ya Wiliete na mechi ya pili ilichezeka jana katika dimba la Benjamin Stadium Mkapa akishinda kwa jumla ya magoli 2. Namna ambayo ameiwezesha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans bila shaka ni namna kubwa ya kuifanya Dar es Salaam Young Africans kuendelea kuwa na soka safi katika kushinda. Lakini soka ambalo linazungumziwa sana na baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ni namna ambavyo kocha huyo amekuwa akichezesha kikosi chake cha Dar es Salaam Young Africans. Mambo yamekuwa mengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na pressure inazidi kuongezeka. Kuanzia sasa, taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans zinasema kwamba kocha huyo ameweza kuachishwa kazi kwa maslahi mapana ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Ili uweze kupata notification pamoja na update hizi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata hizi habari kemkem ambazo sisi huwa tunakuwa kwanza kabisa kuzipata kupitia vyanzo mbalimbali vya mitandao ya kijamii. Taarifa hizo kutoka Dar es Salaam Young Africans muda wa kuanzia sasa zitathibitishwa na semaji wao Ali Shaban Kamwe na pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii, na sababu pia zitawekwa kwa ajili ya kuifanya Dar es Salaam Young Africans kuzidi kuendelea kufanya vizuri. Kwa upande mwingine, klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans wamezidi kujiweka nafasi nzuri katika hatua nyingine inayofuata kombe la klabu bingwa barani Afrika. Pia Dar es Salaam Young Africans inatarajiwa kuendelea kufanya vizuri katika michezo mingine ya ligi kuu NBC Premier League kutokana na namna ambavyo kikosi chake kimezidi kuendelea kuwa vizuri cha kuotelea mbali. Maneno mengine kuhusiana na ligi kuu NBC Premier League, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, na tutakuwa tukiujuza moja kwa moja namna habari hizi za kimichezo zinapoendelea kutapakaa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi sina la ziada. Pia unaweza kunifollow kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kwa jina la MC5. Huko kote tutapata update mbalimbali. Bye tena mpaka wakati mwingine.